Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Jembe, tupigizane story tuone ambavyo wameona paredi za pande zote mbili na ule utani wa Simba na Yanga umeendelea kujidhihirisha leo kama ambavyo tunavyozungumza. Boss, kwema?
Kwema.
Nzuri kabisa.
Mungu ni mwema.
Kuna wengi kuhusiana na utani wa Simba na Yanga kwamba hizi ni tunu, lakini ni timu ambazo ni watani na sio mahasimu. Imedhihirika. Yanga walifanya paredi siku ya kwanza, wakapita Msimbazi, wakafanya kuyafanya, lakini Simba jana nao wamelipa chukua kombe, wametoka airport wakasema lazima tupite Jangwani, wakapita kwa mtani wakafanya kuyafanya nayo na wakaondoka kwa amani kabisa. Kwako unazungumzaje tukio kama ile ambalo limefanyika siku ya juzi na jana?
Ni jambo zuri na sijui kama mmefuatilia. Kwa sababu niko kwenye magrupu ya waandishi wengi wa Afrika. Tumejaribu kushare picha za Yanga ingawa kupata watu wengi sana. Tumeshare picha za Simba ambao walikuwa na watu wengi sana. Imewashangaza sana. Hata zile tu za Yanga ambazo watu hapo tunaona sisi hawajapata watu wengi sana, bado watu wa Ghana, Nigeria, sijui Egypt, South Africa, Senegal, marafiki zetu ambao ni waandishi wa habari, inawashangaza sana. Yaani wanashangazwa na nguvu ya mpira wa Tanzania. Yaani ni jambo ambalo wao wanaona katika nchi zao ni aghalabu kutokea. Na hata mfano wa Kenya ambao ni majirani zetu wanasema angalia Tanzania wanachokifanya, kwamba sisi hatuwezi kufanya kwa timu zetu, tunafanya kwa timu za nje. Ingekuwa Arsenal tutafanya Manchester United na nyinginezo, lakini kwa wenzetu unaona wanafanya hivi kwa timu za kwao nyumbani. Ile ni utambulisho wa nguvu wa timu zetu, na nikuhakikishie kuna watu wengi sana hawakupata nafasi ya kwenda kwenye haya maparedi including la Yanga, Simba ambao tunaona wamepata watu wengi, lakini bado kuna watu hawakupata nafasi kutokana na majukumu na sababu mbalimbali. Na hiyo nguvu inakuja kuonyesha kwamba klabu zetu zina vitu vingi ambavyo hawana watu wengi, kwa maana ya clubs za nchi za jirani au za Afrika, kitu ambacho sasa mimi nataka ndo nikizungumzie. Unapoona Simba leo amerudi kuchukua kombe la Muungano na kombe la CRDB, halafu wakafanya paredi kama ile, Yanga siku moja kwa wamefanya paredi yao nyingine ya kombe la ligi kuu na idadi unapata ya watu kiasi kile, na nakwambia hivyo kama wengine hawakupata nafasi. Hii ni ile picha na message kwa viongozi wanazoziongoza hizi klabu kwamba hizi klabu sio zao, hizi klabu ni za watu, hizi klabu sio mali yao, hizi klabu ni za watu, hizi klabu zina watu na zinabeba mioyo ya watu kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote. Kwa hiyo tunapaswa kuzithamini, tunapaswa kuzionyesha au kuzipa kile kinachostahili. Ukipata nafasi ya kuiongoza Simba au Yanga, fanya kazi yako vizuri, onyesha uwezo wako wa uongozi kwa faida ya Simba na wanasimba, kwa faida ya Yanga na wanayanga. Usifanye kwa faida yako wewe kama kiongozi au kampuni unayoitumikia. Ni jambo la msingi sana kulifikiria, na hizi paredi tunapokuwa tunaziona basi zitumike kama message kwa viongozi, lakini message hizo pia ziende kwa viongozi wa TFF ambao wanaongoza mpira, viongozi wa bodi ya ligi, lakini iende kwa waamuzi pia, kwamba unapofikiwa kama mwamuzi ukapendelea au ukafanya madudu kwa makusudi against Simba, Yanga, lakini na timu nyingine ambazo hata kama zina watu wachache, unaumiza watu wengi sana, unawanyima haki watu wengi sana. Sisemi maana yake Simba na Yanga zipendelewe, lakini nasisitiza zisionewe na zenyewe zisipendelewe dhidi ya watu wengine, kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira ni mchezo ambao una taratibu zake na sheria, kwa hiyo zifuatwe kwa mfano ule ambao tumeuona kwamba idadi ile ya watu inaonekana, how many people support football, watu wangapi wanafuatilia, kwa sababu hata walioona waenda kwenye paredi ya Simba ni maana yake wanafuatiliaga pia mechi za Yanga na mechi za timu nyingine, si ndio? Hao nao waona walikwenda kwenye mechi paredi ya Yanga wanafuatilia mechi za Simba na mechi za timu nyingine. Kwa hiyo hawa wote huwa wanakuona wewe ikifikia kwa unafanya mambo ambayo sio. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kutenda haki kwa maana ya hizi klabu zetu za Simba na Yanga, lakini na klabu zote zinazoshiriki ligi yetu.
Hapo kwenye haki tumemsikia Jamali Bakhresa, mdogo wake na Said Salim Bakhresa ambaye ni mmiliki wa Azam, ametishia kwamba wanaweza wakahama ligi kwa kile ambacho kimetokea. Wanahisi mchezo wao dhidi ya Simba kuna maamuzi hayakuwa sawa. Kauli ile kutoka kwa kaka anayemiliki timu Kusema kwamba watahama Azam FC, lakini pia neno lao ni kama dhihaka. Simba wanalidhihaki kwamba mmefungwa goli tatu mmeshangilia, mjasema mnahama timu. Mmefungwa goli moja tuna Simba mnataka kuhama timu. Kwamba kama unazungumzia swala la Azam kufikiria swala la kuanza kuhama ligi kwenda Zanzibar.
Salamu alaykum jamani. Kama wanataka kuhama wahame, ligi itaendelea. Na mimi sikuona kama ilikuwa ni mazungumzo ya busara sana, na nafikiri labda mlishindwa tu kumwambia mzee wetu, na saa zingine labda mnakuwa mna hofu, lakini alichokizungumza kilikuwa hakiendani na uhalisia kilichotokea. Achana nao mambo wamefungwa tatu sijui nini. Simba walinyimwa, achana yeye anasema kama anaona kama kuna foul, si ndio? Maana mwamuzi mimi niliona kama alisema ni foul walivyoruka juu, lakini kulikuwa kuna contradiction ya hilo, wengine wanasema ilikuwa penalty, wengine sio, wengine kadhalika na mambo hayo. Lakini kwenye mpira haya ni mambo ya kawaida yanatokea, na ndio maana sisi tunaendelea kuwasisitiza waamuzi watende haki. Ukiwauliza leo Simba mfano kwa msimu uliopita kwenye ligi kuna matatizo mengi sana yametokea, lakini tumeona kuna mechi mfano ilikuwa nafikiri Yanga na KMC, KMC walinyimwa penalty ya wazi kabisa. Nakumbuka msimu uliopita kuna mpira mmoja ulitoka nje wa Pacome kaurudisha ndani, goli likafungwa. Hakuna zile timu zote hazijawahi kujitoa. Azam wanataka wajitoe leo. Mimi nakumbuka niliwahi kuingia wakati fulani kwenye shida ya kulaumiwa mwamuzi Elisa C kama namkumbuka. Kuna penalty aliwahi kuwapa Azam ambazo haikuwa ya haki, mimi nikasema kwamba ile haikuwa penalty. Sasa hao watu wote hawajawahi kuhama. Kwa nini yeye ndio analeta swala la kuhama? Na kwa nini asizungumzie swala la kuhakikisha haki inatendeka? Sababu cha msingi hapa mimi namuelewa anapokuwa anasema haki itendeke, mimi namuunga mkono. Ana haki ya kusema na kukemea maovu au kukemea makosa ya kibinadamu yasiyo na sababu za msingi na kusema haki itendeke, lakini kutishia kuondoka, hii nafikiri sio jambo zuri. Lakini kama akiona Azam wamekubaliana wao wote wanataka kuondoka, basi waondoke. Ligi itaendelea kwa sababu Azam haijawepo kwenye ligi sijui toka mwaka elfu ngapi huko imekuja, na ni moja ya timu bora tunaamini, na nafikiri haipaswi kusemewa maneno kama aliyoyasema yeye Jamal.
Neno kwa viongozi wa Simba na Yanga, msimu umeisha, bingwa ligi ni Young Africans, bingwa CRDB ni Simba. Sasa wana kibarua cha kupeperusha bendera ya kimataifa, lakini namna wanatakiwa kurejea katika msimu mpya wa mashindano.
Mimi nafikiri mambo yawe professionals, wafuate utaratibu, mambo yaende kwa utaratibu mzuri, kwa maana ya kwenye sehemu ambayo inatakiwa maandalizi basi wapewe wahusika wanaweza kusimamia hayo maandalizi. Sehemu inayotakiwa kufanyika usajili bora ufanyike usajili bora. Sehemu ambayo inatakiwa kuwe kuna jambo linahusika na wataalamu fulani basi wapewe nafasi yao. Nasema hivyo kwa sababu mfano wangu mzuri ni Yanga, imekuwa ikipata hasara sana kwenye usajili. Na mimi nikuhakikishie hii hasara haiwezi kuwa inalipwa na rais au makamu wa rais wa timu au CEO wa timu. Hii hela lazima itakuwa inalipwa na club. Klabu inapokuwa inapata hasara kwa sababu ya uzembe wa watu fulani, nafikiri sio jambo zuri. Kwa hiyo viongozi, sijui rais nani, waachane na mambo ya kusajili. Usajili uachiwe kwa watu wahusika, ma president na nani ambao wako kwenye administration wanaweza kuwa wanakuja kufanya confirmation, lakini watu ambao wanafanya kazi hizo kwa maana ya wahusika wa kung'amua vipaji au kung'amua watu sahihi wa kuitumikia Yanga, including benchi la ufundi likiongozwa na kocha, wanaweza kuwa watu wazuri wa kuishauri Yanga au Simba upande wake kufanya usajili ulio bora kuliko kusajili rundo la wachezaji kwa fedha nyingi, alafu baada ya muda mnawaacha wote tena, maanake wote wale wanatakiwa kulipwa. Na ukiangalia hata Yanga imekuwa ina madeni mengi sana, kila siku inafungiwa usajili na FIFA, karibu kila msimu, ikiepuka ni msimu mmoja tu. Sasa mambo nafikiri yanatakiwa yabadilike na yarudi kwenye utaratibu ambao uko sahihi, lakini kwenye maandalizi ya clubs inatakiwa, kwa sababu tukumbuke clubs zetu hizi sasa tunakwenda kushiriki Champions League, tunakwenda kushiriki kombe la shirikisho, bado tuna zile nafasi mbili mbili kila upande, Simba na Yanga kwenye Champions League na Singida wanarudi tena kwa mara ya pili. Msimu uliopita Singida Azam nafikiri wali move kidogo, si ndio? Kwa lazima wa maintain ile nafasi yao, lakini Simba na Yanga wajivute kutoka walipokuwa, tupige hatua zaidi, kwa sababu tukumbuke kumekuwa na msimu mbaya wa Champions League uliopita, na hii inatupokonya zile point. Ukiangalia Simba kwenye top 10 wameporomoka, Yanga wako chini kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kukusanya points ili waweze kupanda juu zaidi. Hii itakuja kwa ajili ya maandalizi bora na usajili bora, hata kama utakuwa ni wa kuongezea, lakini lazima usajili bora, usiwe bora usajili, na hicho ndio kitakachotufanya sisi tufanye vizuri zaidi. Na mwisho ni kwa mashabiki, kama nilivyoona wamejitokeza kwa wingi vile, basi ni vizuri waendelee kujitokeza na Kuzisaidia timu zao kwa maana ya kuziunga mkono kunapoingia kwenye Champions League.
Neno lako msimu unaokuja Jembe. Msimu huu Yanga amerudia makosa mara mbili. Kosa la kuingia kwenye jumba, wanasema jumba la maajabu, wamepigwa faini milioni 30 mchezo dhidi ya Simba, na mchezo wa mwisho dhidi ya JKT wameingia tena mule mule, faini milioni 100. Kuna watu wanaona kama haiko sawa. Sheria inatakiwa ikazwe kwenye msimu unaokuja ili iwe fundisho.
Mimi naungana nao ambao wanasema sheria iongezwe nguvu. Na nimeona wadau wengi sana wamependekeza swala la kukatwa point, kwa sababu inaonekana ndio litawagusa, kwa sababu hata nimeangalia mfano nyinyi kule mtu amekatwa amenini amepata adhabu watu wanachanga. Nimeona hii 100 watu nao wameingia mtini hawajachanga tena. Nafikiri tungeza, na niliwaambia toka mwanzo kuchanga ile fedha ya adhabu afu watu wanaichanga ilikuwa ni jambo la hovyo. Watu wengine walikuwa wanashindwa kuambia, lakini kwa jambo la hovyo kabisa, na uthibitisho umekuja kwa sababu wameenda kurudia ile kosa, nafikiri kwa wanajua watachangiwa tena. Lakini kuna shida moja pia kwenye swala la uongozi. Wakati mwingine unahitaji watu wazoefu sana ambao wanaweza kuwa wanang'amua level ya klabu wanayoiongoza. Maana nimesikia watu wanasema mule kulikuwa kuna imepulizwa dawa ya sumu. Sasa unaposema imepulizwa dawa ya sumu, maana yake unataka kutuambia wanajeshi ndio wamefanya hiyo kazi ya kupuliza dawa ya sumu. Wanajeshi ndio wamefanya kazi ya kupuliza dawa ya sumu, ambalo ni jambo baya sana. Hata unapokuwa unazungumza unapaswa kujiuliza, kwa sababu uthibitisho ukiulizwa hauna. Na kama mfano ukiangalia mechi iliyopita Yanga wakati wanakwenda kule ilikuwa ni mechi versus Simba, si ndio? Mechi imekuja hii ni versus JKT. Yaani unataka kuniambia Yanga wao wanapulizwaga sumu na kila mtu? Kwa hiyo ni mambo ya hovyo, lakini kwa viongozi wa Yanga pia nafikiri wapunguze dharau kwenye mamlaka. Wapunguze dharau au wapunguze mazoea. Na hata mamlaka yenyewe mfano kama TFF nafikiri kuna haja ya kuona kwamba ikifikia hatua ya kuzoeana sana kuliko pitiliza, sasa kuna vunja heshima na kuondoa utaratibu. Mfano hii sasa hivi wamechukua hatua walioichukua ni sahihi ya kuwapeleka viongozi kwenye maadili. Lakini nakumbuka pia kuna kipindi waliopeleka kwenye maadili, tusha kupata majibu kwamba shida ni issue ni nini? Hatujawahi kupata majibu hadi leo. Baada ya kupelekwa kamati ya maadili nini kilifuatia? Leo tena wamepelekwa kwenye maadili. Manake itakuwa kama wanapelekwa na hamna kinachozungumzwa, basi inawezekana ni yule kama mchezo wa danganya toto, kutaka kuwafanya watu waone jambo ambalo halipo, ambalo mimi kwangu naona pia si jambo zuri sana. Tunapaswa kuheshimu mpira wetu, na unapouheshimu mpira ndio sehemu ya kujiheshimu na wewe pia. Na unapokuwa kiongozi uko kwenye mamlaka unadharau mamlaka nyingine, ni sehemu ya kuonyesha wewe ni mtu ambaye bado hujakomaa kiuongozi.
Jembe la mwisho, Yanga story ya uwanja engineer ameibadilisha tena. Sasa wanaotakiwa kuruhusu ujenzi uanze ni wanachama wa Young Africans ambao watakutana tarehe 2 mwezi, mbona unacheka Jembe? Tarehe 2 mwezi wa 8 kutakuwa na mkutano mkuu pale Superdome.
No, uchaguzi.
Nafikiri na uchaguzi utakuwa ni humo humo.
Sawa, Yanga bana.
Uwanja kwa wananchi wanachama ndio wataridhia pale, jamani tumeridhia, then mchakato uendelee.
Alhamdulillah. Unajua ukisha kuwa mtu mzima alafu unaona mtu anajaribu kukufanya mtoto, alafu na utu uzima wako unakubali kuwa mtoto. Sasa wao watu uwaambie nini sasa? Hawa watu unaweza ukawaambia nini wakakuelewa? Yaani katika hali ya kawaida kwenye akili tu hata ya kujifikirisha. Yaani nini hapa ambacho hakieleweki? Unataka niwaambie nini mimi hawa watu? Yaani unataka kuniambia mchakato wote uliopitishwa, ufika wamewekewa vifusi kwa sababu baada ya vifusi, maana nimeona wameenda Simba kwa vifusi wamevigeuza drone. Kwa hiyo yaani baada ya vifusi hivi ndio sasa hivi tunasubiri idhini tena. Baada ya hapo tutapeleka maska. Mimi niliwaambia mpaka uchaguzi utafika uwanja utakuwa hujajengwa, unakumbuka? Wala utakuwa hujaanza kujengwa. Mimi wananiona watu mkorofi, lakini nafikiri watu watakuwa wananielewa. Lakini mimi niwaambie Yanga wanabidi wawe wakali. Yanga ni klabu kubwa, haiwezi kuwa anachezewa na watu wa juzi juzi tu hivi. Yanga ni watu ambao wamepita kwingi na wanajua mambo mengi sana. They have to stand for their club. Hawapaswi kuwa wanazungushwa neno hilo. Ukiambiwa kituo kitakuwa pale, kuna kituo cha msaada pale fire, oh, tutashukia Jangwani, hapana, pale Magomeni Mapipa ndio kuna kituo kizuri, hapana, twendeni mbele hadi usalama pale, hapana, pale usalama, tusogee mbele kidogo, tukifika Manzese ndio kuna eneo la kusimama. Yani haiwezekani mkaa kama watoto namna hiyo. Sasa kwa sababu wao wanafurahia hili, tuache waucheze mziki wanaofurahia. Lakini kila siku nimekuwa nikiwaambia time will tell.
Haiwezekani kama inakwenda kwa mzunguko. Na mimi kwangu nimechukulia preparation zote za uwanja ilikuwa ni kama kampeni, ilikuwa ni kampeni tu za uchaguzi, na mimi ninaamini utakuja kujengwa, lakini sijui kama watajenga hawa au watajenga watu wengine. No matter what, hawa kama watasema sema tu, lakini kuna siku uwanja utajengwa. Yaani Simba na Yanga hazikuwa hazina uwanja milele, wawe hawa au wale wengine watakao kuja, kizazi chetu au kizazi kingine kitakachokuja, kizazi hiki au kizazi chenu cha plastiki hiki, yote yani, lakini uwanja utajengwa. Lakini hii hadithi ya uwanja wa Yanga, wakati mwingine hadi kuisikiliza unasikia aibu. Mimi hapa wakati mwingine unasikia aibu na unajiuliza, kwani Yanga wenyewe hawapo? Hawaoni? Na kwa nini wanaendelea kuzungushwa hivi? Kwa nini wasihoji? Na kwa nini kila mmoja Yanga amekuwa haoji? Au kwa sababu anaogopa wale machao eti watatukana? Haya machao si umeona sasa hivi wanaanza kuchoka. Kwa sababu ukiendelea kuona sema watu vitu vya hovyo vinaisha. Mtu anayezungumza vitu vya msingi anasikilizwa. Mfano kama sasa hivi hapa nijibiwe kwenye hoja, niliwaambia siku nijibuni hoja. Mimi situkani, mimi sio mwenda wazimu, situkani. Wale wenda wazimu wanaotukana leo si umewaona? Wako wapi? Mwisho wa wenda wazimu ni aibu tu. Sasa hivi wote sasa hivi wamenyamaza, hawana cha kusema cha msingi. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kama hawa mnasema nini, wazabuni wa sasa wanataka kujenga uwanja, waungwe mkono na wapewe support kubwa, kwa sababu wanataka kufanya jambo la maana. Lakini kama wanaonekana wanazungusha zungusha mambo na hadithi zimekuwa nyingi, wahojiwe ili waweze kuweka mambo sawa, isiwe kama watoto watu wote tunaambiwa hiki na mimi bana Yanga, mimi kwa kweli sijui, yani mimi bana Yanga bana hili
Mama Samia bwana ameenda kumwangalia, Rais Samia ameenda kumwangalia Pacome leo mchana, ameposti Ikulu mawasiliano.
Jambo zuri, jambo zuri, kiongozi wa nchi. Mimi niseme pia kuonyesha support michezo, tusianze kuhoji mbona fulani aliumia hajawahi kwenda. It depends. Ina nafasi yake kwa kipindi hiki ilikuwaje na kipindi hicho ilikuwa vipi. Amekwenda kumuona, ni kati ya wachezaji star kwenye nchi, ni mchezaji wa kigeni, itamfariji yeye, itafariji wachezaji wa kigeni, itawafariji na wachezaji wengine kwamba kumbe hata mama anafuatilia mpira na anajua na wachezaji wameumia na anaweza kafika na kadhalika na kadhalika. Mimi nimechukulia kama jambo zuri na sehemu ya hamasa kwenye michezo. Kwa hiyo tusiligeuze sisi kulifanya tena likawa kama sio hamasa tena, na tunatakiwa kumshukuru rais kwa kutumia muda wake kwenda pale kwenda kumuona mchezaji leo, kwa sababu kuumia kwa Pacome si jambo zuri. Na nimeona hata aliyemuumiza alifika kumuona na kadhalika. Ingawa mimi nilikuwa nataka kuweka msisitizo kwenye hilo kwamba kwa wachezaji, nimekuwa nikisema mara nyingi lakini naona unasema hivi mtu anazungumza hovyo hovyo tu, wale wenda wazimu wenu, kwamba tunapokuwa, yani wachezaji wanapokuwa wanacheza ni lazima kuwekeza kwenye swala la kusema kwamba nikifanya jambo hili mwenzangu itakuwaje, kama ambaye aliyemuumiza Pacome, mimi nafikiri ni out of position, alikuwa na nafasi ya kuliepusha. Kweli ni foul ya kimpira imetokea, lakini kuna kipindi unaweza ukaliepusha kwa sababu unasema nikimuumiza huyu bwana itakuwaje? Ndio maisha yake, ndio anategemea hapa. Na nafikiri hata wewe unayemuumiza mtu baadaye unakuwa umekaa hauna amani ya moyo, unakuwa unajisikia vibaya muda wote. Kwa hiyo ni vizuri pia kuepusha hayo mambo kwa wachezaji. Moja, kuwa fiti, lakini kucheza ukiwa una tahadhari ya kumlinda mwenzako na kujilinda wewe mwenyewe, si ndio? Ni jambo zuri zaidi. Lakini niseme rais amefanya jambo zuri sana, na ukiona kama rais hivi ameenda, kesho tutaona hata nguvu ya viongozi wengine ambao ni wasaidizi wa rais kwenda kwenye kuhusika kwenye masuala ya michezo, sio mpaka mchezaji tu aumie, labda kwenda kuhamasisha na kufanya nini inaweza ikaongezeka pia, kwa sababu hii ni sehemu ya kuonyesha kwamba rais wetu anafuatilia na anajali michezo.
Shukrani.
Asante.